Kitaifa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametembelea kiwanda cha Ikweta Suma JKT kilichopo Ruvu eneo la Mlandizi mkoani Pwani, ambacho kitaanza kutengeneza magari ya zimamoto na matrekta, hatua ambayo itachangia kuzalisha ajira kwa Watanzania. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Akizungumza kiwandani hapo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesisitiza kwamba serikali imeanza kutekeleza ahadi ya kuboresha sekta ya viwanda, lengo likiwa ni kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda. Aidha, Waziri Mkuu Majaliwa amebainisha kwamba kiwanda hicho kitakapokamilika mwakani, taifa litaepuka kununua magari ya zimamoto kwa gharama kubwa kutoka nje ya nchi, ambapo magari yote hayo yatanunuliwa hapo kiwandani.
Kiwanda hiki ni mkombozi na tunaanza nacho. Hiki ndio bendera yetu, tunaanza kuipeperusha. Tutatembea huko tukijisifu kwamba tayari tunaunganisha matrekta nchini na magari nchini. Kwa bado na nyie muone kwamba hii ni heshima kubwa ya kuwa kwenye mkakati huu wa serikali yetu kuwa ya viwanda. Nyie ndio mnaanzilisha kiwanda cha uunganishaji. Muhimu kwenu ni kuhakikisha kwamba yale mliyosema yote myatekeleze.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu amebainisha kuwa serikali itaendelea kuwasaidia wananchi kwa kuboresha viwanda, ambapo amesisitiza kwamba serikali itatoa elimu bure na huduma nyingine za kijamii.
Tumeshahidi mengi, tumeanza kuyaona. Tumeahidi kununua ndege, zinaruka. Uongo kweli?
Kweli.
Tuliahidi elimu bure, watoto wanasoma. Uongo kweli?
Kweli.
Tuliahidi kuleta viwanda, kiwanda cha kuunganisha matrekta na magari ya kuzima moto. Uongo kweli?
Kweli.
Tunaendelea. Muwe na imani na serikali yenu, tutatekeleza yale yote ambayo tumewaahidi. Tumeendelea kuwashirikisha Watanzania wenyewe kutoka ndani na mataifa ya nje yatuletee tija ndani ya nchi.
Kiwanda hiki mpaka hivi sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kimekamilika kwa asilimia 80 na kinategemea kukamilika Desemba mwaka 2016 na kuanza uzalishaji mapema Januari 2017. Malengo ya kampuni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, malengo ya kiwanda hiki ni kuunganisha magari mbalimbali yakiwemo magari ya zimamoto, fire fighting vehicles, mabasi, matrekta na aina mbalimbali za zana za kilimo, farm implements.
Kisa Mwipiana, Channel 10.